Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mwanafamilia wangu, hii ni Limo Media. Nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia kiurahisi kabisa kwenye simu ama kompyuta yako. Mezani mwetu tuna habari kuhusiana na alichokifanya Askofu Munga juu ya alijitambulisha kama mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Kama inavyojulikana kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali, Cyprian Musiba ni mtu ambaye amejitambulisha kwa Watanzania kama mwanaharakati huru, mtetezi au mfuasi wa rais na serikali, ambapo mara nyingi tumekuwa tukimwona Musiba mbele ya vyombo vya habari akiyasema yale ambayo yeye anayaona kama ni sahihi kwake. Mara nyingi amekuwa akiwakosoa baadhi ya viongozi waliopita, yani wastaafu, akitaja yale anayoyaamini yeye ni mabaya yao hadharani. Musiba amekuwa akifanya hivi mara nyingi, na pia baadhi ya viongozi ambao anayataja mabaya yao wamekuwa wakilalamika, lakini imeonekana Musiba kutokuchukuliwa hatua yoyote ile. Sasa baada ya suala hilo kuonekana kutokea na kujirudia kwa muda mrefu, askofu wa kanisa la Kilutheri ameamua kujitokeza na kuyasema mazito juu ya Musiba. Askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Stephen Munga amejitokeza na ameonya kuwa kitendo cha Cyprian Musiba kukashifu na kutuhumu viongozi wakuu wastaafu kina mega taifa na kwamba yeye amejitolea kumkabili kwa gharama yeyote ile ili kulinda umoja na mshikamano nchini. Katika andishi lake alilolisambaza kwa umma kupitia mitandao ya kijamii, Baba Askofu Munga anasema kama kuna makosa yaliyofanywa na viongozi hao, basi washughulikiwe kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo na sio kwa njia ya Musiba kujitokeza na kuongea mabaya anayoyadai yeye. Kama wapo baadhi ya viongozi wetu walioihujumu nchi, basi wachukuliwe hatua, sio kumwacha Musiba kuwa kama mahakama ya kutuhumu na kuhukumu. Hilo haliwezekani, ameeleza Askofu Munga. Mtazamaji wangu, kuibuka kwa Askofu Munga kumekuja siku 4 tangu Musiba anayejipambanua kama mwanaharakati huru na mtetezi wa Rais Magufuli kuibuka na kuwatuhumu viongozi wakuu wastaafu. Akizungumza na waandishi wa habari Alhamis iliyopita jijini Dar es Salaam, Musiba alisema na nukuu, "Ukimwondoa Mwalimu Julius Nyerere, wengine wote walioshika nafasi hiyo walikuwa wezi watupu." Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa maneno ya Musiba, sasa ni kwamba viongozi wengine wote wakuu walikuwa wezi. Aliendelea kusema na nukuu, walitumia ofisi za umma kujitajirisha binafsi na waligeuza ofisi hiyo kuwa kama pango la kujipatia utajiri. Mwisho wa kunukuu. Alisema na nukuu, Watanzania wamepata rais bora na ambaye hana harufu ya uwizi. Amekuja anataka kufumua mifumo ya uwizi, watu wanalalamika. Mwisho wa kunukuu. Musiba anasema na nukuu, siwashambulii binafsi, sina ugomvi nao, bali huo ndio ukweli. Viongozi hawa walitumia ofisi zao kujitajirisha, hata wake zao walianzisha taasisi kwa lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya matumizi yao. Mwisho wa kunukuu. Kufuatia tuhuma hizo zinazovurumishwa na Musiba dhidi ya wastaafu hao, Askofu Munga anasema, miaka 2010 nilikuwa nchini Ghana. Aliyekuwa rais wa nchi hiyo wakati huo, Profesa John Atta Mills, alianzisha mahakama maalum ya kushughulikia wahujumu uchumi. Wote waliotuhumiwa walitokea mbele ya jopo la majaji kujibu tuhuma zao. Ulikuwa mchakato na mfumo rasmi wa kushughulika na masuala hayo. Nilifuatilia sana kesi zile na niliona kuwa utaratibu uliofuatwa ulikuwa wa wazi, transparent, na ulikuwa rasmi. Sheria zilifuatwa na kila mtuhumiwa alipewa haki ya kusikilizwa. Askofu Munga anasema iwapo utaratibu wa aina hiyo ungefuatwa nchini, nisingekuwa na neno la kuongea leo, lakini hili la kumwacha Musiba kama mahakama huku nchi nzima ikimtazama, hapana. Hatua ya Musiba kuhutumu viongozi wakuu wa nchi na watu wengine inaliweka taifa zima katika mawimbi ya uharibifu. Ameongeza, mimi sijui ni nani anampa kinga Musiba, lakini niseme tu kwamba kwa mwelekeo huu hakuna aliye salama. Musiba ni kiumbe hatari kwa umoja, usalama na mshikamano wa taifa. Musiba anafifisha uwezekano wa uzalendo wa nchi na taifa letu. Iwapo anachokifanya ni mkakati uliopangwa kwa malengo yoyote, basi malengo hayo yatafeli. Hatuwezi kuona viongozi wa taifa hili waliotumikia hadi kukabidhi madaraka kwa utawala huu wakinyanyaswa na mtu asiye na heshima. Tumevumiliana mengi kwa ajili ya ustawi na amani ya nchi hii, lakini Musiba anavuruga nchi. Hapana, hapana, hapana.
Mtazamaji wangu, haya aliyasema na kuiandika askofu huyo juu ya kauli za Musiba. Je, una lipi la kusema? Niachie comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.